Watu wengi wako kwenye mapenzi, wako kwenye mahusiano, na wengine wamekuwa wakipata raha, wengine wakiwa wamepata faraja, lakini wengine wakiwa wanapata maumivu zaidi kutoka kwenye mapenzi. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo hupelekea watu kupata maumivu kutoka kwenye mapenzi. Ama katika ukurasa wa mapenzi leo tutaangalia kitu ambacho kinakufanya uumie kwenye mapenzi, kwa sababu kuna wakati unaweza kumkuta mtu anaumia kwenye mapenzi, anateseka, ama mwingine badala ya kuenjoy mapenzi lakini anakuwa ni mtu ambaye mapenzi yanamfanya kitendo kibaya sana. Sasa kitu ambacho kinawafanya watu wengi wakiwa kwenye mapenzi waumie ni wivu. Wivu kwa maana gani? Wivu wengine wameuendekeza sana na ndio kitu ambacho kinawafanya waumie, kwa sababu wivu ni kumfuatilia mpenzi wako, kujua anafanya nini, ameenda wapi, anaongea na nani, anawasiliana na nani. Sio kitu kizuri sana kukifanya ukiwa kwenye mapenzi, kwa sababu inaweza ikaleta impact mbaya kukuumiza wewe mwenyewe, kwa sababu swala la kumfuatilia mtu mzima ambaye anajua kujiendesha yeye mwenyewe ni swala kubwa sana ambalo linahitaji kupeana ushirikiano. Yaani mtu amue kukupa ushirikiano kwamba haya nifuatilie, lakini kumfuatilia mtu pasipo mwenyewe kujua kuwa unamfuatilia au akijua kuwa unamfuatilia atakuumiza zaidi. Kwa maana mara nyingi watu ambao wanaonea wivu wapenzi wao huwa wanatarajia kukuta vitu ambavyo mioyo yao inawasukuma. Mfano, unamwonea wivu mpenzi wako, lakini unatamani siku moja umfumanie ili moyo wako utulie. Utakuta moyo unakwambia huyu mpenzi wako anakusaliti, huyu mpenzi wako huyu kuna vitu unavifanya wewe ukiwa haupo. Sasa unatamani kujua hizo nyakati ambazo moyo wako ulikuwa unakwambia, na unatamani kukuta vile vile kama ilivyo. Sasa wivu unakuja kukusumbua, vile vitu ambavyo unavifuatilia haviji. Unakuta unamchunga mwanamke ama unamchunga mwanaume kwa kupoteza muda wako bure. Mwisho wa siku utaumia sana kwa kuona kwamba mwanamke anakudharau ama mwanaume wako hakupendi ama mwanaume wako anakudharau, hakuheshimu. Kumbe ni wivu wako tu unakusumbua kutaka kujua vitu ambavyo wakati mwingine umefichwa ama ni vitu ambavyo haupaswi kuvijua kwa wakati huo. Na ukiona kwenye mapenzi mtu hajakwambia iko kitu, basi jua hahitaji kukuumiza, hahitaji kukupoteza na amekuficha kwa nia njema. Kwa hiyo wengi kuwa wana wivu wa kuvumbua vitu ambavyo wamefichwa na wapenzi wao. Kuhangaika sana kujua vitu ambavyo mpenzi wako amekuficha ndio njia ya kuhangaika sana kupata maumivu zaidi kutokana na vile vitu ambavyo umefichwa. Na wengi huwa wana tabia hiyo, unamkuta mtu anahangaika apate kujua vitu ambavyo mpenzi wake amemficha ama mwanamke wake amemficha hivyo vitu. Utakuta mtu anahangaika apate kujua password ya mpenzi wake ili aone anawasilianaga na nani, anachati na nani, anaongea na nani. Huo ni ujinga na huo ni wivu ambao hauna maendeleo. Unapokuwa kwenye mapenzi unatakiwa kuwa na wivu wa kimaendeleo ili wasababishe kutoka eneo moja na kufika eneo lingine kimaendeleo. Sasa utakuta mwanamke ana wivu tu na mpenzi wake, eti kwa nini uwaga anachatigi sana mtandaoni, au unakuta ni kwa nini mpenzi wangu uwaga ana like sana picha za watu mtandaoni. Wakati mwingine mtu ameshika simu na ana like na anachati na watu, either mwingine mpenzi wangu kwa nini ana magrupu mengi sana ya kuchati, hayo magrupu yanakuwaga na kitu gani yeye anachati, ama simu yake hii kuna vitu gani ambavyo yeye labda anavifanya. Huo ni wivu wa kijinga ambao mwisho siku utagombana na mpenzi wako ama utaumia zaidi. Kwa manake hasira za mtu akijua kuwa unamfuatilia au akijua kama unamchunguza, anakuwa ni mtu ambaye anakutia maumivu zaidi. Kwa maanake ukitaka kujua simu ya mwanaume atakwambia haya, unatafuta kitu gani? Haya, ndio nina wanawake, ndio ninachati na wanawake, ndio nina picha za wanawake, utaniambia nini au kitu gani ambacho unaweza kukifanya? Kwa hiyo ni kitu ambacho mara nyingi wanawake wanakihangaikia, lakini ni kina maumivu sana na ni kitu ambacho kinawaumiza sana, ama ni kitu ambacho kinawaletea impact mbaya sana katika swala la mapenzi ama katika swala la mahusiano. Lakini wengi wamekuwa ni wanawake ambao hawajifunzi ama ni wanawake ambao hawabadili mionekano na maendeleo yao. Unatakiwa kuwa na wivu ambao una tija, unatakiwa kuwa na wivu ambao una maendeleo katika swala la mapenzi ama katika swala la mahusiano, kumfanya mtu aseme ah, mke wangu ana wivu tununue gari, mwanaume wangu ana wivu tujenge nyumba, labda mke wangu ana wivu nipate kazi nzuri ili Tuwe na maisha bora. Lakini sio mke wangu ana wivu anataka kujua nachatigi na nani. Mke wangu ana wivu kwa nini niko beti sana na bosi wangu. Mke wangu ana wivu kwa nini labda naongea vizuri na marafiki zake. Kwa hiyo hili nalo pia ni tatizo na litawafanya mmoja aweze kuumia sana na kuteseka na mapenzi. Kitu kingine ambacho kinawafanya watu wengi wateseke kwenye mapenzi ni kumng'ang'ania mpenzi ambaye hakupendi. Yaani kuna wakati unaishi kwenye mapenzi ama unaishi kwenye mahusiano, unajua kabisa mtu hakupendi, unatumia gharama nyingi sana kumfanya yeye akupende, unatumia muda mwingi sana kumfanya yeye awe karibu na yeye, na wewe, lakini ni mtu ambaye unamuona kabisa, yani wewe bila kuwa na hela hawezi kuwa karibu na wewe, wewe bila kuwa na gari hawezi kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo, na ukiendelea kumng'ang'ania sana mtu ambaye hakupendi, basi atakuumiza. Atakuumiza kwa namna gani? Huwa wana tabia ya kufanya vitu ambavyo vya kukuonyesha, kukukatisha tamaa, kwa manake labda nina mtu mwingine ambaye ana uwezo zaidi yako, nina mpenzi mwingine ambaye na enjoy mapenzi yake na sio wewe. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza labda ukawa na namba zake, akatafuta picha za wanaume wote huko akakuweka, akaweka status ili view uone kuwa na wanaume wengine, na akaandika maneno mazuri pale, ataashiria kuwa ni mpenzi wake, ili mradi tu umie, na ukiumia mwingine unaweza ukamwacha. Kwa hiyo kumng'ang'ania mtu ambaye hakupendi na ameshakuonyesha vitu ambavyo hakupendi, labda ukimtafuta yeye hakujibu, au hata akikujibu anakujibu short, sio kama ni mtu yule ambaye unaona kabisa hapa anahitaji uhitaji wako ama anahitaji mapenzi yako. Unaona kabisa mtu anakujibu yani sio kimpangilio mzuri, hakujibu kimapenzi, hana ushirikiano na wewe, yani yupo yupo tu na wewe. Na yani wakati mwingine anakutamkia labda mimi sikupendi, sikuhitaji, lakini unakuwa ni mtu ambaye king'ang'anizi, unamng'ang'ania sana, basi jua utateseka sana kwenye mapenzi. Na mtu mwingine ambaye anateseka sana kwenye mapenzi ni mtu ambaye asiyemsikiliza mpenzi wake anataka nini. Mara nyingi sana ili mapenzi yaweze kuwa matamu ni umsikilize kitu ambacho mpenzi wako anakisema na kukuhitaji. Sasa unakuta labda mpenzi anahitaji hiki, alafu wewe hauhitaji kufanya kitu ambacho anakifanya mpenzi wako, basi jua utaumia sana na mapenzi, kwa maana hata kujali, hata kuheshimu, na wakati mwingine atakudharau kwa sababu haufanyi vile vitu ambavyo yeye anavifanya. Na itafika hatua atakwambia bora tu nikatafute watu ambao wanaweza wakafanya kile kitu ambacho mimi nataka wanifanyie. Kwa hiyo wakati mwingine atakwambia yani hapa ngoja tu nikamtafute mwanamke ambaye atanisikiliza, atanijali na kuniheshimu, au namtafuta mwanamke ambaye anaweza kufanya hivi kwa sababu wewe huwezi kufanya, au namtafuta mwanaume ambaye anaweza kunifanyia hivi kwa sababu wewe huwezi kunifanyia. Kwa hiyo ni tayari unaingia kwenye kuteseka na mapenzi, unaingia kwenye maumivu ya mapenzi. Sasa ili uepukane na tabu yote hii, unatakiwa kuangalia, je, wivu unaofanya ni wivu wenye akili ama ni wivu wa kijinga? Ubadilike. Ama unamng'ang'ania mpenzi ambaye anakupenda ama hakupendi, badilike. Lakini pia umsikilize anachokisema mpenzi wako kwa wakati huo, itakusaidia sana kuepukana na haya maumivu ya mapenzi.